Asifiwe sana. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakuabudu, ninakutukuza, maana wewe ni Mungu. Asante Jehova kwa ajili ya wakati huu mtakatifu na Mungu wa majeshi. Asante kwa ajili ya neema yako Bwana ambayo Mungu umeniwezesha kusimama katika madhabahu yako takatifu. Asante mtakatifu na Mungu wangu, ninaulimidi na kulibariki jina lako. Ninakutukuza Bwana kwa ajili ya baba yangu Prophet Sanga, ninaliinua na kulibariki jina lako kwa ajili yake Jehova. Tuko mahali hapa Bwana Baba, ninashuka, nahitaji wewe Mungu ukapate kuinuliwa katika usiku huu Jehova. Asante Mungu kwa maana kwamba unaenda kusema nasi Baba. Asante kwa jinsi pia ambavyo umemtumia mtumishi wako Grace. Ninakurudishia sifa, heshima na utukufu Baba. Ninaomba ukaseme nasi tena, wanao tuko tayari kusikia Baba, ukanitumia kama ni chombo tu Bwana, bali yote kapate kutoka katika madhabahu yako takatifu. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante mtumishi Grace kwa utangulizi. Roho Mtakatifu ni mwaminifu, umeniwekea msingi mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mbona tumelala? Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuamke. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuamke, tuamke wapendwa. Basi tunaenda kuendelea na somo. Mimi nimeipa kichwa cha habari nasema fahamu nguvu ya neema aliyopewa mwanamke. Jioni ya leo baba mtatusamehe kidogo, lakini nzuri na nyinyi mkajifunza neema aliyopewa mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wanawake ni watoto wenu, wanawake ni wake zenu, wanawake ni mama zenu. Kwa hiyo ni nzuri mkafahamu, si ndio? Amen wa baba. Amina. Basi tutaendelea na somo. Nasema kwamba fahamu nguvu ya neema aliyopewa mwanamke. Mwanamke ni kiumbe special kilichoumbwa na Mungu. Tena kimeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kama ambavyo amesema mtumishi Grace na amesoma neno katika Mwanzo sura ya kwanza, sio kama alisoma lakini nadhani alisema. Katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27 mpaka wa 28. Biblia inasema kwamba kuanzia mstari wa 26 mpaka wa 28. Biblia inasema kwamba Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Kwa hiyo mwanamke pia umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama jinsi ambavyo mwanamume ameumbwa kwa mfano wa Mungu, basi na sisi wanawake tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Mungu asifiwe sana. Maisha na mfumo wa dunia ama na tabia zetu za kitamaduni zimefanya mwanamke asitambue potential zilizonazo, au zimefanya mwanamke asitambue nguvu alionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tamaduni zetu zinamweka mwanamke chini sana, na matokeo yake ukuta mwanamke amekuwa akijidharau na asitambue uweza alionao, au asitambue ile nguvu ambayo Mungu ameweka ndani yake. Uongo, si ndio kwa mama? Kutokana na mfumo wa maisha ama mfumo na tamaduni tulizonazo zina kwa namna moja au nyingine, zingine zinamkandamiza mwanamke, zinamfanya mwanamke asiweze kutambua au asiweze kutumia zile potentials au ile nguvu ambayo Mungu ameweka ndani yake. Kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani ya mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa sipo ku advocate si gender zile au si kitu wanasema ile nini, siko kwa ajili hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma neno na tunataka tufahamu vizuri ili tuweze kujitambua kama wanawake watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama usipojitambua pia huwezi kumtumikia Mungu ipasavyo. Amen. Kwa hiyo inatupasa tujitambue kwamba ile neema ambayo Mungu ameweka ndani yako wewe mdada, neema ambayo Mungu ameweka ndani yako wewe mama, ili uweze kusimama kwenye nafasi yako vizuri na ukaweze kumtumikia Mungu sawa sawa na vile Mungu ambavyo alipanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Kwa hiyo tunaona kutokana na hili neno ambalo nimesema, Mwanzo 1:27, 26 mpaka 28, naomba nisome. Mimi ningeshauri kwamba ujifunze kutembea na Biblia na diary ya kuandika, kwa sababu hatujaanza kuwa na zile Bible study labda au ibada za Jumapili za kila Jumapili. Kwa hiyo unakuta mkesha ndio sehemu ambayo utakuta tunafanya mafundisho. Kwa hiyo nakushauri kwamba ujifunze kutembea na Biblia na diary. Tunaposema kuna mkesha, kisha umebeba Biblia, umebeba diary, ili nini? Uweze kuandika mafundisho.
Kwa sababu yatakuwa yanakusaidia kuja baadaye unakaa unasoma, unaendelea kujifunza zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa hiyo nakushauri hivyo mpendwa. Naomba fungua katika Mwanzo, naomba tushirikiane pamoja. Usikae unanitazama tu, unaposema tufungue basi naomba ufungue kweli Biblia yako. Fungua Mwanzo sura ya 20 mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28, anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamke na mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Nachotaka uone hapa ni kitu gani? Kama ambapo nimesema kwamba tumeumbwa wote kwa mfano wa Mungu. Kwa hiyo wote tupo sawa mbele za Mungu kwa maana kwamba ya uumbaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu kingine nachotaka uone pia, tumepewa nguvu ya kutawala wote pamoja. Haina maana kwamba mwanamke amepewa kumtawala mwanamume, hapana. Nguvu ya kutawala mambo ambayo Mungu alikuwa ameyaweka. Amesema nikawa nimewaweka mkatawale samaki, mkatawale sijui hivi na hivi, ametaja hapo. Kwa hiyo ina maana pia mwanamke unayo neema au umepewa neema pia ya kutawala nguvu ya uchumi, umepewa nguvu ya kutawala mambo mbalimbali na Mungu, kama neno la Mungu ambavyo linasema mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ambavyo mwanamume amepewa hiyo nguvu ya kutawala, basi na wewe umepewa nguvu ya kutawala. Amen. Tatizo letu ni kwamba kama ambavyo nimesema, mwanamke wakati mwingine hatujajitambua. Hatujajitambua thamani ambayo tunayo mbele za Mungu. Hatujatambua kwamba Mungu anatuthamini au anatutazama kwa mtazamo gani. Na ndio maana wakati mwingine tunajidharau. Na ndio maana wakati mwingine tunajiona kwamba hatuwezi. Na ndio maana wakati mwingine tunajiona wanyonge kwa sababu hatujatambua ile thamani ambayo Mungu ameiweka ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Utakapotambua potentials au utakapotambua ile nguvu ambayo Mungu ameweka ndani yako, basi pale utaweza kusimama na kukataa ule unyonge na kukataa kuonewa na ibilisi vile vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mwanamke ukijitambua au msichana ukijitambua, hutakaa kujidharaulisha. Amen. Ukijitambua kwamba wewe ni wa thamani, hutajirahisisha. Hutajirahisisha hata kwa wanaume kabla ya wakati. Bwana Yesu asifiwe. Utajiheshimu na utasimama kama mwanamke, kama vile Mungu ambavyo amekuumba kwamba wewe ni wa thamani, na wewe jiheshimu, jipe ile thamani ambayo Mungu amekupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Amen wadada. Kwa hiyo napenda kuwatia moyo wadada ambao hawajaolewa. Hebu jithamini. Unapojithamini na mwanaume naye anakuthamini kwa sababu wewe mwenyewe umejithamini. Bwana Yesu asifiwe. Jithamini, usijirahisishe. Usijirahisishe, wewe ni wa thamani sana. Wewe ni wa thamani sana mbele za Mungu. Kwa hiyo na hebu ione hiyo thamani ambayo Mungu amekuthamini, akasema amekuumba kwa mfano wake, akaweka nguvu ndani yako. Kwa hiyo jipe thamani ambayo unaostahili. Ukijitambua hutajirahisisha na hutajiweka kirahisi rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ndio thamani sana. Yesu alikufia msalabani. Amen. Mungu alipomuumba mwanamke alimuumba kwa maana kwamba amsaidie mwanamume. Tutaangalia huku mbele baadaye hizo neema mbalimbali ambazo Mungu amempa mwanamke. Tutaiangalia kwa undani zaidi. Lakini hakumaanisha kwamba basi mwanamke ndio awe chini, awe ni kitu cha kudharauliwa, hapana. Bali alimthamini mwanamke. Tutasoma, tutaangalia vizuri huko mbele, nitaichambua vizuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu alikuwa na makusudi kumuumba mwanamke. Angekuwa ameona kwamba mwanamume ametosha, angemwacha peke yake pale bustanini akaenjoy. Lakini Mungu aliona umuhimu ya kwamba mwanamume awe na msaidizi, ndio maana alimuumba mwanamke. Hapa najaribu kuweka msingi tu. Kwa hiyo mwanamke ukijitambua, na ndio lengo la ujumbe wangu kwamba Ipo neema kubwa ambayo Mungu ameweka ndani yako. Ipo neema kubwa ambayo Mungu ameweka ndani yako. Hivyo hebu jitambue, amka, jitambue. Amen. Mwanamke pia Mungu amempa neema kubwa sana. Mungu amempa neema kubwa sana ya ushawishi. Na ule ushawishi ukitumika vizuri kwa kweli, unaweza ukafanya mambo makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu tofauti na mwanamume, kuna neema fulani ameweka kwa mwanamke ya ushawishi. Na ushawishi huo ukitumika vizuri, mwanamke unaweza ukafanya mambo makubwa sana. Unaweza ukawa mshauri mkubwa sana kwa mume wako. Unaweza ukawa mshauri sana mkubwa sana ofisini, kila mahali, kutokana na kile kitu, ile neema. Kama ambavyo sitoi tena definition ya neema kwa sababu mmeshaambiwa na Mwalimu Grace hapa kwamba neema maana yake nini. Kwa hiyo ni kitu maalum ambacho Mungu amekiweka ndani ya mwanamke, nguvu ya ushawishi. Na ndio maana Eva aliweza kumshawishi mwanamke akala lile tunda. Tutasoma huku mbele baadaye. Mungu alimwambia Adamu usile. Si aliambiwa? Aliambiwa kabisa kwamba alipewa maelekezo, hapa fanya hivi, fanya hivi, lima hapa, bustani hii itunze, lakini ili tunda la huu mti wa katikati usile. Si ndiye aliambiwa? Sasa alipoletewa yule mwanamke, alitakiwa amwambie yule mwanamke na asimame kwenye hilo, kwa sababu Mungu ndiye alimuelekeza. Lakini yule mwanamke alikuja akamshawishi. Sisemi hapa ushawishi kwa nia maana mbaya, ila nataka uone kwamba kuna nguvu fulani ambayo Mungu ameweka ndani ya mwanamke ambayo ya ushawishi, ambayo ikitumika vizuri kwa kweli mwanamke anaweza akafanya mambo makubwa sana, au unaweza kuwa mshauri mzuri sana kwa mwanaume au kwa mume wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo tunaiona katika Mwanzo 3:17. Mwanzo akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Kwa hiyo hapa ni kwamba pamoja na kwamba tunaona kwamba hapa Eva au si wanamuita Hawa aliitumia ile nguvu ya ushawishi vibaya, akamshawishi mume wake, akamshawishi Adamu kula lile tunda. Ilikuwa ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Sisi kama Wakristo ambao tumemjua Mungu, of course hatupaswi kufanya hivyo, lakini tunatakiwa kutumia ile nguvu ambayo ya ushawishi iko ndani yetu kwa upande mwingine, kwamba kwa kufanya mema, kushauri waume zetu vizuri na kuwashauri wanaume vizuri, ama kushauri kwa namna yote, hata kama ni mwanamke mwenzio, lakini umepewa nguvu ya ushawishi. Hicho ndio ninachotaka ukione. Umepewa neema au nguvu ya ushawishi ndani yako. Sasa tutaenda taratibu, nitaenda kukupitisha kwenye neema mbalimbali ambazo mwanamke amepewa. Bwana Yesu asifiwe. Namba 1, mwanamke amepewa neema ya kuwa msaidizi wa mumewe. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke amepewa neema ya kuwa msaidizi wa mwanamume. Mungu anamtazama mwanamke kama msaidizi wa mume wake. Hili ndio la msingi sana ambalo lilimfanya hata Mungu akamuumba mwanamke. Nataka kuweka kwanza huo msingi. Kilichofanya Mungu akamleta mwanamke duniani tunaipata katika Mwanzo sura ya 2. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Hapa Mungu alimuumba, tunaona Mungu anamuumba Adamu. Alimuumba kutoka kwenye mavumbi. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Eden, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa na kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Kwa hiyo tunaona Adamu alipewa kazi ya kulima na kutunza ile bustani. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Sasa mstari wa 18 anasema, Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake.
Na ule ubavu aliyoutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akamfanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapo nachotaka kukuonyesha ni kwamba unaona kwamba chanzo cha Mungu kumuumba mwanamke ilikuwa ni kwamba amsaidie mwanamume. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamfanyia Adamu msaidizi. Wanasema kwamba tangu Mungu alipomuumba Adamu mpaka anakuja kumuumba Eva ulikuwa umepita muda. Kwa hiyo unaona kwamba Adamu alikuwa mpweke na pengine mambo yalikuwa ni mengi au kazi zilikuwa ni nyingi. Kwa hiyo Mungu akaona kwamba huyu hawezi kuendelea kuwa mwenyewe peke yake, kwa hiyo nitamfanyia msaidizi. Kwa hiyo neema kubwa ambayo pia mwanamke amepewa, namba moja, ni kwamba mwanamke amepewa neema ya kuwa msaidizi wa mume wake. Hiyo ni neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndicho kilichomfanya Mungu akamleta mwanamke duniani. Tumeona hapa katika mistari ya Biblia. This is the fact. Hatuwezi kuikataa. Bwana akasema, si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Hiyo ni Mwanzo 2 mstari wa 18. Kwa nitaka nione hiyo, uone hiyo point kwamba tumeumbwa sisi kama wasaidizi wa wanaume. Umeumbwa kama msaidizi wa wanaume. Kwa hiyo hiyo ni namba moja, kwamba hiyo neema ambayo tumepewa. Lakini neema ambayo tumepewa nyingine, mwanamke amepewa neema ya uvumilivu na kushiriki pia uumbaji wa Mungu. Namba 2 hiyo. Mwanamke amepewa neema ya uvumilivu na kushiriki uumbaji wa Mungu. Utakubaliana na mimi kwamba kwa kweli wanawake ni viumbe wavumilivu sana. Amina. Wanawake ni viumbe wavumilivu sana. Naweza nikasema kidogo tofauti na mwanamume. Wanawake wamekuwa wakipita katika mambo mengi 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 sana, hasa kwenye ndoa na katika mambo mbalimbali. Lakini tunaona kwamba wanawake wana uwezo mkubwa sana wa kuvumilia. Ni neema ambayo Mungu amempa mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ya uvumilivu ni neema ambayo Mungu amempa mwanamke. Lakini pia Mungu amempa neema mwanamke ya kushiriki uumbaji wake. Hakuna mtu anakuja duniani bila kupita katika tumbo la mwanamke, si ndio? Hakuna mtu anakuja katika dunia hii bila katika kupita, hata awe rais, sijui awe nani, awe nani, sijui Obama, sijui na, hakuna, lazima amepita katika tumbo la mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Ni neema ya pekee sana. Yaani kwa hiyo mwanamke kwa namna moja au nyingine ameshiriki uumbaji na Mungu. Amen. Mungu amempa neema au heshima mwanamke kwamba katika process yake ya kuumba amemshirikisha mwanamke pia. Mwanamke anakaa na kiumbe miezi 9 ndani ya tumbo lake, ndani ya mwili wake. Ile sio hali ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona mwanamke akiwa katika ile hali, wakati yeye mwenyewe ana change. Yaani hawe tena yule mtu wa kawaida. Unakuta hata pengine hata tabia zinabadilika, mambo yanabadilika, au tena kama vile alivyokuwa mwanzo. Kuna vitu anapenda, alivyokuwa anapenda anakuwa hapendi tena. Maana anaanza kuna mtu atampenda sana, labda mwingine atamchukia. Yaani kuna vitu ambavyo vinambadilisha badilisha. Kwa hiyo hiyo ni neema ambayo Mungu ameweka ndani ya mwanamke kwamba amemshirikisha ule uumbaji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia naposema pia mwanamke ni mvumilivu, hiyo hali pia nayo inahitaji uvumilivu mkubwa. Hali ya kubeba mimba miezi 9 na kuzaa, ile process sio mchezo. Mtakubaliana na mimi wanawake, si ndio? Ile hali sio mchezo, inahitaji uvumilivu wa hali ya juu, kwa sababu pale ni mauti na uzima. Amen. Ni ile hali ni mauti na uzima. Lakini kwa kuwa tunaye Mungu, sisi hatukiri udhaifu. Kwa hiyo nataka uone jinsi gani ambavyo Mungu amemheshimu mwanamke akampa hiyo neema ya kumshirikisha katika uumbaji wake. Amen. Amina. Hiyo unaweza ukasoma Mwanzo 3:16. Sitafungua, lakini kama unataka kuandika andika. Mwanzo 3:16. Labda nikisoma haraka inasema, lakini nimeandika hapa. Akamwambia mwanamke, Mungu akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako wa kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Nilikuwa nataka uone hiyo kwamba mwanamke akaambiwa kwamba nitakuzidishia uchungu wako. Though siku hizi hata ukiingia kwenye maombi pengine hata ule uchungu unaweza ukapungua, Bwana Yesu asifiwe. Kikubwa nilichokuwa nataka uone hapa ni kwamba Mungu anampa mwanamke neema, anamshirikisha kwenye ile issue ya kuumba, ya uumbaji, kwa sababu mtoto anapokaa tumboni miezi 9 ni uumbaji unaoendelea pale ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Lakini pia Mungu amempa mwanamke neema kubwa sana pia. Hapa sana nitatoa mfano mdogo kwamba kwa sababu mwanamke ndio anabeba mtoto ndani ya tumbo lake. Kwa hiyo mwanamke ndio ana 100% kujua kwamba mtoto ni wa kwangu. Si ndio? Tuna mfano mdogo, tuna mfano lakini sio mzuri sana huko duniani, lakini sio huko kanisani, huko duniani. Tulisikia kwamba wanatangaza juzi juzi hapa kwamba mkemia mkuu anasema kwamba 49% ya watoto waliopelekwa kule, sijui hiyo sample iliyopelekwa kule sio baba zao wale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanalea watoto ambao sio wa kwao. Yule baba unakuta anakaa na mtoto anamlea miaka na miaka, kumbe yule mtoto sio wa kwake. Hana uwezo wa kujua kwamba mtoto huyu ni wa kwangu ama sio, kama hajaenda kule kupima. Bwana Yesu asifiwe. Sio mfano mzuri sana, lakini ninachotaka kusema hapa ni kwamba Mungu pia amempa mwanamke hiyo, yani hiyo ni neema kwamba unatakiwa kuitumia vizuri. Kwamba hiyo ni neema kwamba unaweza yani ile ownership pia ya mtoto mwanamke anakuwa nayo 100%. Sio kwamba baba hana, ila mwingine akiamua mwanamke akiwa kuamua kuwa mdanganyifu, baba anaweza akaingia kuingia katika ule udanganyifu asijue kwamba analea mtoto ambaye sio wa kwake. Kwa hiyo mimi naona hiyo kama ni neema kwa upande wangu kwa namna moja au nyingine. Pamoja na kuwa hatutakiwi kuitumia vibaya, sisi ni Wakristo, tunampenda Yesu na tumeokoka, hatuko huko. Lakini pia naiangalia kwa mtazamo wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu kingine, pointi ya tatu. Pointi ya tatu, pia mwanamke amepewa neema na ujasiri na nguvu wakati wa hali ngumu. Unakuta mara nyingi wakati wa hali ngumu mwanamke anaweza kuwa na ustahimilivu zaidi kuliko mwanamume. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni neema pia pekee sana. Unaweza usinielewe vizuri, lakini ninachomaanisha inatokea mara nyingi tunaona. Hasa huko duniani tunasikia mambo mengi yanatokea. Unakuta saa nyingine hali imekuwa ngumu ndani ya nyumba, labda baba anaweza akakimbia akaacha watoto, lakini mwanamke hata siku moja hawezi kumwacha mtoto. Au tunaona tuna mifano mingi tu. Mtu kamzalisha mwanamke na anakimbia, yani unakuta mtoto yule amekuwa amepasha kuwa mtu mzima, hajawahi kumuona baba yake, hamjui. Lakini sijawahi kusikia mtu amekimbiwa na mama yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta kwamba mwanamke anayo nguvu ya kustahimili, yani ana neema na ujasiri wa kufanya mambo makubwa wakati wa hali ngumu. Au unakuta mfano kwa wale ambao wameolewa wakapita kwenye changamoto mbalimbali. Unakuta kwamba mwanamke katika hali ya changamoto ndipo anapata akili ya kufanya mambo makubwa. Mwanamke akiwa amerelax huaga hatambui potential zake. Mara nyingi kwamba ukiwa yaani uko relax, kwamba una amani, una furaha, unaishi vizuri na mume wako ndani ya nyumba. Yaani huaga mara nyingi mwanamke ana relax kwa sababu nini? Baba yupo, kwa hiyo amerelax, yule mke yule si kiongozi wake, si ndio? Lakini inapotokea hali tofauti, mambo yakaenda tofauti, ndipo utakapoona nguvu ya mwanamke. Utashangaa mwanamke huyo huyo ambaye alikuwa hawezi kufanya chochote atainuka, atafanya mambo mpaka utashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni neema pia mwanamke amepewa. Katika hali ngumu, mwanamke ndio huwaga anainuka kufanya mambo makubwa. Amen. Ambao hata yeye mwenyewe hakuwahi kuyafikiria kama anaweza kayafanya. Yaani nasema hivi, nina mifano halisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina mifano halisi nimeiona kwamba kuna watu nimewaona katika hali ngumu ya maisha ambayo yule yule mtu ulikuwa ufikiri kama angeweza kufanya kitu kikubwa namna hiyo, lakini unashangaa baada ya kupita katika hali ya changamoto, hali ngumu, unashangaa ile nguvu anayoinuka nayo pale, utafikiri sio yeye, kama alikuwa ni yule, kama alikuwa ni mtu mwingine, unashangaa anafanya mambo makubwa, mambo ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitatoa mfano kidogo hapo. Nachotaka kumaanisha mimi ni nini kabla sijatoa mfano? Nachotaka kumaanisha ni kwamba hiyo nguvu unayo, hujaijua tu kwa sababu pengine hujawahi kupita kwenye changamoto. Lakini nachotaka mimi, nachokushauri mimi ni kwamba hiyo nguvu unayo, basi itumie. Usisubiri kwamba mpaka upate changamoto. Unayo nguvu ndani yako ambayo unaweza ukasimama hata na mume wako ukamshauri, bado mkafanya mambo makubwa tu. Usisubiri mpaka usukumwe sukumwe upate changamoto. Huo mfano ambao nilikuwa nataka kuutoa. Kuna dada mmoja namfahamu, ni rafiki yangu wa karibu.
Ndani ya huu mwaka ulioisha huu akapoteza kazi, alifukuzwa kazi bahati mbaya, au aliachishwa kazi, kulitokea matatizo kazini, akaachishwa kazi. The same year, mwaka huo mwaka jana, mume wake akamfukuza ndani ya nyumba. Kwa hiyo akawa kazi hana, akawa mume hana, ilikuwa ni hali ngumu sana kwake. Mambo yakawa yamemlemea. Bwana Yesu asifiwe. Huyo huyo dada, yani alikuwa amerelax kabla ya hapo. Yaani amerelax kabisa, umuone kama anawaza kufanya kitu chochote. Lakini aliinuka kwa nguvu ambayo nishangaa hiyo nguvu imetoka wapi. Bwana Yesu asifiwe. Na kukwambia huyo dada sasa hivi kutokana na ile changamoto aliyopata, alipata akili, sijui akili alitoa wapi. Maana hizo hela ni kama alikuwa anapata hata siku za nyuma hizo pesa, lakini hakuwahi kufanya kitu kikubwa. Lakini huo mwaka aliinuka akanunua kiwanja. Maana sasa nani atamlipia kodi? Hana hela kulipa kodi. Hana mtu kumlipia kodi. Anatakiwa kulipa kodi, anatakiwa kuishi, anatakiwa kula. Aliinuka akanunua kiwanja, hivi alivyozungumza nyumba imesimama na ameingia kwenye nyumba ndani ya huo huo mwaka. Lakini anakuambia kwamba nisingepita kwenye ile changamoto, nilikuwa sina hata wazo la kununua kiwanja. Nisingepita kwenye ile changamoto, nilikuwa sina hata wazo mimi la kuwahi sikuwaza mimi kwenye maisha yangu kama ningejenga nyumba. Sikuwaza mimi kwenye maisha yangu kama ningefanya hiki hiki na hiki. Kwa hiyo unakuta ile nguvu sio kwamba hakuwa nayo, ile nguvu alikuwa nayo, lakini alikuwa hajajitambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sisemi kama ukafanya hivyo au nataka kutoa mfano mbaya, hapana. Nachotaka kusema ni kwamba unayo nguvu ndani yako ambayo hujaitambua. Sasa usisubiri mpaka ukapata kashikashi ndio ukafanya mambo. Na nataka kusema hapa, nataka kushauri kwamba Mungu amekupa neema ya ujasiri na nguvu. Hiyo nguvu itumie, usisubiri kwamba mpaka upate usukume sukume upate kashikashi. Na mifano mingi tu, sio huo. Hata mimi mwenyewe pia nimepita kwenye hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nimeona nikifanya mambo makubwa ambapo sikuwaza huko nyuma kama ambavyo ningefanya mimi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta unapopita kwenye changamoto unashangaa ile nguvu au unaokuwa nayo kama mama ya kufanya mambo au kufanya maamuzi, ya kutoa ushauri, lakini kwa sababu umepita kwenye moto fulani. Lakini kumbe hiyo nguvu sio kama ulikuwa nayo before. Hiyo nguvu ulikuwa nayo, ni kwamba tu ulikuwa hujatambua kama unayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka kukutia moyo katika hilo. Mungu asifiwe sana. Nitaka kutoa mfano hapo. Katika Biblia tunaweza tukamwangalia mwanamke Abigaili katika Samueli wa kwanza. Hiyo ni story ndefu kidogo, labda nitaisummarize. Yule mama alikuwa na ujasiri, alikuwa na nguvu sana, akaweza kuiponya nyumba yake katika kuangamizwa. Bwana Yesu asifiwe. Naamini wengi mmesoma historia ya Abigaili na Nabali. Alikuwa na mume wake anaitwa Nabali. Biblia inamuita kwamba alikuwa mwanamume mpumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mwanamke kuna mambo yalitokea hapo katikati kwamba Mfalme Daudi alikuwa ameomba msaada fulani kwamba wanyama wake waweze kulishwa. Lakini huyu Nabali alikuwa ameshapewa fadhili mwanzoni na Daudi. Sasa Daudi alipopata tatizo akaomba tena msaada kwa Nabali. Sasa Nabali kwa upumbavu wake kama Biblia inavyosema akakataa. Na Daudi alikasirika sana, akakusanya majeshi yake akasema sasa naenda kumwangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Katika mfano huu utasoma katika Samueli wa kwanza sura ya 25, utaona kwamba yule mwanamke Abigaili alisimama kwa ajili ya familia yake, akaenda kumfesi Daudi, akanyenyekesha, akabeba zawadi, kila kitu, akapiga magoti ili kumwomba kwamba aweze kumuokoa mume wake asije akamwangamiza na familia nzima. Na tunaona katika mfano huu kwamba huko mbele tunaona Daudi alikubali ule unyenyekevu wa mke wa Nabali na kwamba akairehemu ile familia isiangamie. Kwa hiyo katika mfano huu tunaona yani ujasiri ambavyo mwanamke unaweza ukafanya kitu pia. Unaweza ukawa na ujasiri na nguvu ya kuweza kuiokoa familia yako. Kwamba unaweza ukafanya bado mambo makubwa ya kuiponya familia yako, wewe kufanya mambo makubwa katika familia yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia pointi ya nne, Mungu amempa mwanamke neema ya kuwa mlinzi wa mwanamume. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amempa mwanamke neema ya kuwa mlinzi wa mwanamume. Biblia inasema katika Yeremia 31 mstari wa 22, Biblia inasema hivi: hata lini utatangatanga, e binti mwenye kuasi? Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanamume. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana amefanya jambo Jipya duniani. Kwa nini Mungu anasema Bwana amefanya jambo jipya duniani? Kwa sababu sio kawaida kwamba mwanamke ndio amlinde mwanamume. That is not normal. Ni kweli eh? Tunategemea kwamba mwanamume ndio awe mlinzi wa mwanamke. Lakini Mungu anasema kwamba Bwana amefanya jambo jipya duniani ya kwamba mwanamke atamlinda mwanamume. Hiyo ni neema ya ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tupite tuangalie hapo inakuwaje. Mungu anaposema kwamba mwanamke atamlinda mwanamume, not necessarily kwamba ni mume wake. Naona wengi tumeclaim hiyo kwamba mwanamke atamlinda mwanamume, basi ni ule mume wako, wewe unamlinda mume wako, si unamlinda kwa namna gani? Maana huwezi kumfuatilia huko anakotembea, labda kwa kumwombea, eh? Lakini sio tu mmeo. Hajasema hapa kwamba Mungu mwanamke atamlinda mume wake, hajasema mume wake. Amesema Mungu ameweka jambo jipya duniani ya kwamba mwanamke atamlinda mwanamume, sio mume wake. Kwa hiyo ni mwanamume yoyote pamoja na mmeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tuone hiyo inakuwaje. Kwa hiyo katika mstari huu tunaona Mungu anampa mwanamke jukumu la kumlinda mwanamke. Nitatoa mfano kwamba kwa nini tunasema kwamba sio lazima wewe mume wake. Kuna huyu mama anaongea na mtoto wake ambaye ni mfalme. Mwanamke anazaa watoto wa kiume, mwanamke anakuwa na mume, kwa hiyo wote wanatakiwa kuwalinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Mithali 31 mstari wa kwanza mpaka ya 3, Biblia inasema ya kwamba maneno ya mfalme Lemueli, mausia aliyofundishwa na mama yake. Ni nini mwanangu? Tena ni nini mwana wa tumbo langu? Tena ni nini mwana wa nadhiri zangu? Usiwape wanawake nguvu zako, wala moyo wako usiwape wale waharibuo wafalme. Tunaona huyu ni mwanamke anamuhusia mwanaye ambaye ni mfalme Lemueli. Bwana Yesu asifiwe. Anamuhusia mwanaye ambaye ni mfalme Lemueli. Anajaribu kumlinda na wanawake ambao si wazuri, ambao watamharibu asiweze kufanya kazi yake kama mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nataka tusome vizuri katika mifano hii ya mbele zaidi hapa. Unajua Mungu anapotaka kuleta mtumishi wake duniani wa namna yoyote ile, aidha ni wa kiroho au wa kawaida huku duniani, kama ni rais, ni waziri au nani, mara nyingi kama mwanamke umekaa vizuri na Mungu, lazima Mungu atakusemesha. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi kama Mungu anamleta mtumishi wake duniani, la sometimes hata kama sio mtumishi, lakini kama Mungu anataka kuleta kitu duniani ambacho ana kazi nacho, mara nyingi utakuta lazima anamsemesha mwanamke, kwa sababu mama ndio anabeba ule ujauzito, mama ndio anakaa na yule mtoto tumboni miezi 9, mama ndio atakayemlea yule mtoto mara nyingi. Kwa hiyo mara nyingi unakuta kwamba mama anapopata ujauzito, hata wakati mwingine kabla, Mungu anaweza kumsemesha kitu fulani. Ukiwauliza hata watumishi wakubwa, hata nikimuuliza Profesa Sanga pale, pengine mama yake Mungu alimsemeshaga kitu huko nyuma akiwa mtoto mdogo kwamba huyu atakuja kuwa mtumishi wangu, au pengine yeye alitamka maneno fulani au alimuomba Mungu, aliweka nadhiri fulani. Unakuta mara nyingi unakuta mama anakuwa ameweka nadhiri fulani kwa Mungu kuhusu yule mtoto ambaye anaenda kumzaa, hasa kwa watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma mifano hapa. Nataka uone kwamba hicho ndicho kinachofanya Mungu aseme kwamba mwanamke ni mlinzi wa mwanamume. Bwana Yesu asifiwe. Sio tu kumlinda kama mke, kama mume, hapana, lakini kulinda kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani ya yule mwanamume ambaye anataka kumleta duniani, anayemzaa yule mtoto. Mungu anataka mwanamke au aliyeolewa na yule baba alinde lile kusudi la Mungu ndani ya yule mwanamume. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sasa Mungu ameweka jambo jipya kwamba mwanamke atamlinda mwanamume. Sio tu kumlinda kwa maana ya mume, no, kumlinda kwa maana ya kusudi la Mungu lililoko ndani ya yule mwanamume ambaye Mungu anataka amlinde. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tutasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 25. Nimeambiwa na muda wa kutosha, kwa naomba nisome vizuri kabisa. Mwanzo sura ya 25. Hapa tutaangalia mfano wa Yakobo, jinsi ambavyo Mungu alimsemesha mama yake Yakobo. Tunaona Yakobo ni mtumishi mkubwa na tunafahamu na jinsi Mungu alivyomtumia Yakobo Na jinsi katika uzao ule wa Yakobo ndio Yesu alikuja kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yakobo alikuwa amebeba kusudi la Mungu ndani yake. Lakini tunaona Mungu alimsemesha yule mama. Yakobo sura ya 25 mstari wa 21 mpaka 28 nitasoma. Anasema Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa. Tunaona hapo sasa ya mke wake Yakobo alikuwa hazai. Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa. Naye Bwana akamwitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Watoto wakashindana tumboni mwake. Alikuwa na watoto mapacha Rebeka. Naye akasema, ikiwa ni hivi kuishi kwanifaa nini? Akaenda akamuuliza. Bwana akamwambia, unaona sasa Bwana anamsemesha yule mama kabla wale watoto hawajazaliwa wakiwa tumboni. Bwana akamwambia, mataifa wawili yamo tumboni mwako na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Unaona hizo instruction anazopewa Rebeka. Bwana Yesu, kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, Mungu anamwambia, na mkubwa atamtumikia mdogo. Siku zake za kuzaa zilipotimia, tazama mapacha walikuwako tumboni mwake. Wa kwanza akatoka, naye alikuwa mwekundu mwili wote kama vazi la nywele, wakamuita jina lake Esau. Baadaye ndugu yake akatoka, na mkono wake ukamshika Esau kisigino. Hiyo ni ishara fulani pia. Akaitwa jina lake Yakobo. Isaka alikuwa mwenye miaka 60 mkewe alipowazaa. Watoto wakakua. Esau alikuwa mtu ajuaye kuwinda wanyama, mtu wa nyikani, na Yakobo alikuwa mtu mtulivu mwenye kukaa hemani. Basi Isaka akampenda Esau kwa sababu alikula mawindo yake, na Rebeka akampenda Yakobo. Nitaruka tena Mwanzo 27:1 mpaka 6. Mwanzo 27:1 mpaka 6. Anasema, ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione, akamwita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, mwanangu. Naye akamwitikia, mimi hapa. Akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Naomba chakula basi na kuomba, chukua mata yako, podo lako, upinde wako, ukaende nyikani uniwindie mawindo, ukanifanyie chakula kitamu namna ile niipendayo, ukaniletee, ili nile na roho yangu ikubariki kabla sijafa. Kwa yeye Esau ni kama alikuwa hakujua lile kusudi la Mungu. Alitaka kumbariki amini Yakobo, amini huyu baba yake, amini nani, Isaka. Alitaka kumbariki Esau. Lakini hii siri mama alikuwa anaifahamu. Hapa anayetakiwa kubarikiwa ni Yakobo, sio Esau. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Toka tumboni alishapata ujumbe. Kwa hiyo alitakiwa kulinda lile kusudi la Mungu ambalo alishamwambia tangu mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ilibidi hapa huyu mama afanye usanii kidogo ili kusudi la Mungu likapate kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Basi mstari wa 4 anasema, na Rebeka akasikia, yani alisikia yale maelekezo ambayo Isaka alikuwa anampa Esau. Na Rebeka akasikia Isaka aliposema na Esau mwanawe. Basi Esau akaenda nyikani awinde malindo ayalete. Rebeka akamwambia Yakobo mwanawe akisema, angalia, nimemsikia baba yako akisema na Esau ndugu yako akinena, niletee mawindo ukanifanyie chakula kitamu, ili nile na kukubariki mbele za Bwana kabla ya kufa kwangu. Basi mwanangu, sikiliza sauti yangu kama nitakavyokuagiza. Basi kule mbele tunaona kwamba sasa huyu Rebeka akaanza kumpa maelekezo Yakobo ya kufanya ili ile baraka isije tena ikaenda kwa Esau, ili iende kwake Yakobo. Na tunaona kwamba mwisho wa siku Yakobo ndio alibarikiwa na kusudi la Mungu likatimia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo nani alimlinda yule Yakobo? Si ni mama? Amina. Ndio maana nakwambia Mungu ameweka jambo jipya duniani kwamba mwanamke atamlinda mwanamume, sio tu mume wake, lakini ni ile kusudi la Mungu hata na kwa watoto wanaume wanaozaliwa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amekupa watoto wa kiume na wa kike. Pia Mungu analo kusudi. Hawa watoto wa kiume ambao Mungu amekupa, Mungu analo kusudi. Unatakiwa kusimamia kusudi la Mungu kama mwanamke. Unatakiwa kusimamia kusudi la Mungu kwa watoto wako kama mama. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho wa siku atakaye kuja kulaumiwa si baba. Wewe ndio umebeba kusudi la Mungu la kulinda. Amen. Umepewa kusudi la Mungu la kulinda watoto wako wa kiume. Kwa hiyo ulifahamu hilo mpendwa. Amen.
Mtoto wa kiume anapoharibika hata laumiwa baba. Mungu anakuangalia wewe. Umelitunza lile kusudi? Kwanza umelifahamu? Unafahamu kwa nini unaye huyo mtoto? Unafahamu kwa nini Mungu kamleta duniani? Unatakiwa ujue mpendwa. Kwa hiyo kama hujui, ni bora ukapiga magoti ukamuomba Mungu kama mwanamke aliyeokoka, ukamuuliza Mungu, hivi huyu mtoto umleta kwa ajili gani? Hivi huyu mtoto ana huduma gani Mungu? Huyu mtoto hajaokoka lakini hata kwenda jehanamu kwa sababu Mungu, mimi ni mtumishi wako. Wewe ndio unatakiwa kupiga magoti kulia kwa ajili ya mtoto wako wa kiume, regardless ana tabia gani wakati huu, lakini huwezi jua mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nakutia moyo mwanamke, usimame upige magoti kulia na kuomba kwa ajili ya mmeo, kumlinda, kwa ajili ya watoto wako wa kiume. Mungu ana makusudi kwa ajili yao, umepewa kuwalinda. Amen. Haleluya. Mfano mwingine along hiyo hiyo kwamba mwanamke amepewa kumlinda mwanamume, tunamuona Samson. Amen. Tunamuona Samson. Maisha ya Samsoni na kuzaliwa kwake. Mungu pia alishatoa instructions. Alitoa maelekezo kabla Samsoni hajazaliwa. Na tunaona kwamba yule mama alilinda ili kusudi la Mungu pia. Katika Waamuzi sura ya 13 mstari wa 2 mpaka wa 5, lakini ukitaka kuipata vizuri unaweza kusoma hiyo sura nzima. Waamuzi nitasoma pia. Biblia inasema palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto. Nashangaa hii kwamba wale wanaokuwa watumishi wa Mungu wakubwa mama zao wanapataga challenge huko nyuma ya kuwa kwamba hawazai na kitu kama hicho. Kwa hiyo nakutia moyo wewe mwanamke ambaye pengine unapata changamoto upati mtoto, siku utakapokuja kupata mtoto, huyo mtoto atakuwa mtu mkubwa sana, mtumishi wa Mungu. Tunaona mifano mingi hapa kwenye Biblia. Kwa hiyo usilie mama, Mungu analo kusudi. Palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama wewe sasa u tasa uzae, lakini utachukua mimba nawe utazaa mtoto mwanamume. Basi sasa jihadhari na kuomba usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi, kwani tazama utachukua mimba nawe utazaa mtoto mwanamume. Anapewa maelekezo hapo mwanamke. Nawe utazaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake. Unaona anapopewa maelekezo eh? Maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Waisraeli na mikono ya Wafilisti. Manoa akasema, basi sasa hayo maneno yako yatakapotimia, je, huyo mtoto atakuwa wa namna gani? Unaona sasa hapa nauliza, hapo nimeruka nimeenda mstari wa 11. Nimetoka mstari wa 5 nimeruka nimeenda mstari wa 11. Hii Mungu alipomwambia yule mwanamke yale maelekezo kama utazaa na mnadhiri wa Mungu na vitu kama vile, yule mama alienda kumhadisia mume wake. Sasa yule mume wake ndio akaanza kuuliza sasa kwa Mungu. Manoa akasema, basi sasa hayo maneno yako yatakapotimia, anamwambia huyo mjumbe aliyetumwa na Mungu, je, huyo mtoto atakuwa wa namna gani na kazi yake itakuwa ni nini? Kumbe tuna uwezo wa kuuliza. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kumuuliza Mungu, mtoto huyu, mtoto nitakao mzaa yuko huku tumboni, au huyo Mungu aliyosema utanipa, atakuwa anafanya kazi gani, au atakuwa ana huduma gani? Una uwezo pia wa kuuliza kama mzazi. Malaika wa Mungu akamwambia Manoa, katika hayo yote niliyomwambia huyo mwanamke ajihadhari. Yaani huyo akawa anamjibu sasa, yule malaika anamjibu mume yule mama kwamba ajihadhari kwa maelekezo yote niliyompa, kwa sababu maelekezo alishapewa yule mama na malaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba asile kitu chochote kitokacho katika mzabibu, wala asinywe divai wala mvinyo, wala asile kitu chochote kilicho najisi. Hayo yote niliyomwamuru ayatunze. Kisha Manoa akamwambia huyo malaika wa Bwana, na kuomba tukuzuie ili tupate kuandaa mwanambuzi. Hayo mengine uko sitaki kuyazungumzia sana. Nitaka tuone picha hii kwamba Samson alipokuwa akizaliwa pia Mungu alitoa maelekezo, lakini tunaona hapa mwanamke ndio anaambiwa kwamba asimame kutunza yale maelekezo. Si hapa amesema kwamba Malaika wa Mungu akamwambia Manoa, katika hayo niliyomwambia huyo mwanamke ajihadhari. Maanake sasa mwanamke ndio awe sasa ndio, yaani ndio mlinzi sasa kuhakikisha kwamba kile ambacho ameelekezwa na Mungu kinafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuhakikisha kwamba ule mpango wa Mungu kuhusu Samsoni unafanikiwa. Kwa sababu Mungu alikuwa na makusudi kumleta Samsoni kwamba atawaokoa wana wa Israeli, lakini akampa maelekezo yule mama. Kwa yule mama alikuwa ndiye mlinzi wa Samsoni kuhakikisha kwamba anaishi na kutimiza kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo tunaona hapa tena mfano huu unaendelea kutuonyesha kwamba mwanamke ndio mlinzi wa ndio mlinzi wa mwanamume kama Biblia ambavyo inasema. Mifano iko mingi sana. Mfano mwingine ni Nabii Samueli. Tunaona pia na yule mama Hana alikuwa tasa, si ndio? Alikuwa hazai. Akamwambia Mungu, akalia, akaomboleza. Hii tunaipata katika kitabu cha Samueli. Sorry, sikuandika vizuri. Lakini tunafahamu hii story kwamba Yohana alikuwa hapati mtoto, lakini akalia mbele za Mungu. Mungu akampa mtoto Samueli. Na pia hapa tofauti na huku nyuma, Hana yeye aliweka nadhiri mbele za Mungu ya kwamba atamtoa yule mtoto kuwa mtumishi wa Mungu. Na kweli na Mungu, na Hana alimtunza yule mtoto, akalinda lile kusudi la Mungu, na ulipotimia wakati alienda akamkabidhi yule mtoto kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukaona kama pia alilinda lile kusudi la yule mtoto ndani ya, amini lile kusudi la Mungu ndani ya yule mtoto, akamkabidhi kwenye madhabahu. Na tunaona jinsi ambavyo Samueli alikuwa nabii mkubwa na Mungu alimtumia sana Samueli kuwaokoa wana wa Israeli na kutoa unabii na kuwaongoza wana wa Israeli. Alikuwa ni mtumishi mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaona jinsi ambavyo huyu mama alichangia mpaka lile kusudi la Mungu likaja kutimia katika maisha ya yule mtoto. Huyu mama asingemlinda yule mtoto au kufuata maelekezo, Samueli asingefikia lile kusudi la Mungu. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo mwanamke kweli anaweza akamlinda mwanamume akaweza kulitimiza lile kusudi la Mungu katika maisha yake. Iko mifano mingi. Mfano mwingine tunaweza kumwona Timotheo. Timotheo ukisoma sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5 au Matendo ya Mitume sura ya 16 inaelezea pia habari ya Timotheo. Timotheo alilelewa na bibi yake na mama yake. Bwana Yesu asifiwe. Bibi yake alikuwa anaitwa Lois na mama yake alikuwa anaitwa Eunike. Walimlea katika njia sahihi, ikamfanya akaweza kufikia kwa utumishi ule ambao alikuwa ameufikia, na kwamba Paulo akaweza kufanya naye kazi. Utasoma katika Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5, na Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Unaweza kuona hiyo mifano vizuri. Kwa hiyo nataka nikutie moyo mwanamke ya kwamba Mungu amekupa kazi, Mungu amekupa neema ya kumlinda mwanamume. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amekupa neema ya kulinda watoto wako wa kiume waweze kufikia kusudi la Mungu katika maisha yao. Mungu amekupa neema ya kumlinda mume wako naye akaweze kutimiza lile kusudi la Mungu pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Mungu amempa mwanamke neema ya kulinda? Kwa sababu mwanamke Mungu amempa machozi ya kulia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema mwanamke ni muombolezaji. Amen. Mwanamke ni muombolezaji. Mwanamke anaweza kawa na uchungu na kitu. Mama yako ama mke wako ndio ana uwezo kuwa na uchungu na wewe wa kukulilia kuliko mwanamke mwingine yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama yako ndio anayekujua ama mke wako ndio anayekujua wewe baba. Ndio anaweza kawa na uchungu wa kukuombolezea kwa Mungu. Amen. Kwa ndio maana Biblia inasema kwamba mwanamke ni mlinzi wa mwanamume kwa namna hiyo pia, kwa namna pia kumuombea na kuwa na uchungu naye na kulia kwa Mungu kwa ajili yake, kwa sababu Mungu anasema wako wapi wale wanawake na waje walie. Amen. Kwa hiyo Mungu ameweka neema kubwa sana ndani ya mwanamke ya kumlinda mwanamume pia. Pointi nyingine nilikuwa nataka tusome ndio hiyo kwamba mwanamke amepewa neema kubwa ya kuomboleza ama ya kuwa muombolezaji. Hiyo tunaiona katika Yeremia 9 mstari wa 18 mpaka wa 21 pale. Yeremia 9, fungua pamoja na mimi, mstari wa 18 mstari wa 17, samahani. Anasema Bwana wa majeshi asema hivi, fikirini nyinyi mkawaite wanawake waombolezao ili waje Mkatume na kuwaita wanawake wenye ustadi ili waje na wafanye haraka kutuombolezea, ili macho yetu yachuruzike machozi na kope zetu zibubujike maji. Maana sauti ya maombolezo imesikiwa toka Sayuni, jinsi tulivyotekwa, tulivyofadhaika sana, kwa sababu tumeiacha nchi, kwa kuwa wameangusha makao yetu. Lakini lisikieni neno la Bwana, enyi wanawake, na masikio yenu yapokee neno la kinywa chake. Mkawafundishe binti zenu kuomboleza, na kila mmoja jirani yake kulia. Kwa maana mauti imepanda madirishani mwetu, imeingia nyumbani mwetu, ipate kuwakatilia mbali watoto walio nje na vijana katika njia kuu. Nena Bwana asema hivi, mizoga ya watu itaanguka kama samadi juu ya mashamba. Na huko chini anaendelea, anasema kwamba wako wapi wanawake na waje waomboleze, watoe machozi, walie. Bwana Yesu asifiwe. Tofauti na mwanamke, mwanamume kwa kweli Mungu amempa neema mwanamke ya kuomboleza. Na Mungu anajua, na ndio maana akasema inapotokea shida kwenye ndoa, inapotokea shida kwenye familia, inapotokea shida kwenye nchi, inapotokea shida kazini, na popote pale, mwanamke ni wajibu wako kupiga magoti, kusimama na kuomboleza, kumuombolezea Mungu, kuomboleza kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya mume wako, kuomboleza kwa ajili ya nchi. Mungu analiona hili na analitambua, na ndio maana amesema wako wapi? Wako wapi? Hapo walipopata shida anasema fikirini nyinyi wanawake, mkawaite wanawake waombolezao ili waje. Mkatume na kuwaita wanawake wenye ustadi ili waje, wafanye haraka kutuombolezea. Amen. Kwa hiyo this is the grace. Hii ni neema mpewa mwanamke. Kwa nini Mungu hakusema mwanamume? Alijua kwamba mwanamke ana moyo wa huruma, mwanamke ana moyo mnyenyekevu, mwanamke ana moyo wa kuumia, wa kuweza kunyenyekea na kulia mbele za Mungu, na Mungu akasikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hii ni neema pia ya pekee amepewa mwanamke, neema ya kuomboleza. Neema nyingine ambayo pia mwanamke amepewa katika huko kuomboleza, ni kama tu ni mwendelezo kidogo, neema ya kusimama mahali palipobomoka. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke pia amepewa neema ya kusimama mahali palipobomoka. Katika Biblia Ezekieli 22:30 tutasoma hapo punde kidogo. Lakini kwa sababu ya ile uwezo wa mwanamke kuomboleza kama Biblia ambavyo inasema, mara nyingi unakuta mwanamke mara nyingi ndio anasimama mahali palipobomoka. Mfano hata kwenye ndoa inapopata shida, unakuta kama mwanamke sio muombaji, hiyo ndoa itakuwa na shida sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mwanamke au mama, ujue kwamba wewe ndi mara zote ndio unapata kusimama mahali ambapo pamebomoka. Inapotokea shida yoyote kwenye familia, wewe ndio unatakiwa kupiga magoti, kulia na kuomba, kwa sababu umepewa hiyo neema. Bwana Yesu asifiwe, ili Mungu akaweze kufanya. Ezekieli 22:30 anasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Bwana Yesu asifiwe. Of course hapa alikuwa azungumzii kwa ajili ya mwanamke tu, lakini nataka kukuambia kwamba hata hilo pia Mungu analiangalia. Inapotokea shida aidha kwenye kanisa au kwenye familia ama kwenye ndoa, wewe mwanamke ndio unatakiwa kuwa wa kwanza kupiga magoti na kusimama mahali ambapo pamebomoka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema nikatafuta mtu, nikatafuta mtu, nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma ili aweze kusimama mbele zangu mahali palipobomoka. Kwa unakutia moyo mwanamke, kwa kuwa umepewa neema ya kuomboleza, pia umepewa neema ya kusimama mahali palipobomoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Niko namalizia, samahani na wachosha kidogo. Somo langu limekuwa refu. Mwisho kabisa namalizia, nahitimisha. Mwanamke pia amepewa neema pekee ya ukarimu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba mwanamke amepewa neema ya ukarimu. Tunaona kwenye familia zetu, kwenye nyumba zetu, mara nyingi mwanamke asipokuwa mkarimu ndani ya nyumba inakuwa ni shida sana, kwa sababu baba hana hiyo, yeye yuko na busy na mambo yake. Kwa hiyo mara nyingi mwanamke, wewe ndio unatakiwa kuwa mkarimu ndani ya nyumba. Hiyo neema umepewa. Kama usipofanya ni kwamba tu kama vile hutaki, lakini hiyo neema iko juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mfano mzuri wa yule mama Dorcas Katika Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 36 mpaka wa 42. Nitasoma kwa kuwa namalizia, nitasoma hiyo Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 36 mpaka wa 42. Tuna mfano mzuri sana wa huyu mama, jinsi ambavyo alikuwa mkarimu, akipenda watu na kuwahudumia na kutoa mali zake na vitu vyake kwa ajili ya watu wengine. Alikuwa mwanamke mkarimu sana. Anatupa mfano mzuri sana wanawake wa ukarimu. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 36 mpaka 42. Biblia inasema, na mwanafunzi mmoja jina lake Tabitha, na mwanafunzi mmoja alikuwa Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorcas, yani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa, na walipokwisha kumwosha wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, na wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka huko orofani. Wajane wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti akaomba, kisha akaelekea yule maiti akanena, Tabitha, ondoka. Naye akafumbua macho yake, alipomwona Petro akajiinua akaketi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona mfano mdogo hapa kwamba huyu mwanamke alikuwa ana upendo sana na alikuwa mkarimu sana, na tunaona kwamba mpaka alipokuwa amekufa wale wamama wajane alikuwa anawahudumia, wakawa wanalia machozi kutokana na ile huduma ambayo alikuwa amefanya kwao, kwa ule ukarimu wake wakawa wameukumbuka. Na tunaona hapa kwamba Mungu alimfufua, lakini kilichomfufua kikubwa ni ile kazi ambayo alikuwa Mungu ni ile kazi ambayo alikuwa ni ule ukarimu uliokuwa ndani yake, na Mungu aliona ile kazi ambayo alikuwa ameifanya huyu mama kwa wajane na watu walikuwa na jamii iliyokuwa inamzunguka. Kwa hiyo napenda kukutia moyo mama kwamba sisi wanawake pia tumepewa neema ya ukarimu. Kama mwanamke una haiba ya ukarimu, unatakiwa uitumie hiyo popote unapokuwa, aidha nyumbani kwako, kwenye familia yako, kazini, kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu ambacho Mungu ameweka ndani ya mwanamke, ni neema ya pekee sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa napenda nikutie moyo pia katika hilo. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba zipo neema mbalimbali ambazo Mungu ametupa sisi kama wanawake, na kama mwanamke ukijitambua kwa kweli unaweza ukafanya mambo makubwa katika jamii. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama hutajitambua basi utajikuta unakuwa mdhaifu, unakuwa mnyonge tu, unaona kila siku unaona kama ni mtu wa kuonewa, uwezi, mimi siwezi, siwezi. Wewe unaweza katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ameweka potentials nyingi kubwa sana ndani yako. Mungu ameweka nguvu ndani yako wewe mama, na Mungu ana mpango na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jithamini kama vile ambavyo Mungu anakuthamini. Jiheshimu kama vile ambavyo Mungu anakuheshimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana.